Mkurugenzi mtendaji Mamlaka Mafunzo Amali Ndugu Bakari Ali Silima ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya matumizi ya teknolojia mpya ya mawasiliano ambayo imeshaanza kutumika katika nchi mbalimbali za Ulaya, inayoweza kutumika katika masuala tofauti ikiwemo usalama, kilimo, uvuvi na elimu.
Sababu hii ndio pekee itakayoweza kufanya chuo hichi nacho kuenda sambamba na ile teknolojia inayotumika zaidi katika nchi zilizokuwa zimeendelea, ili hata wale wahitimu watakuwa wanamaliza katika vyuo vyetu hivi au katika vyuo vyetu hivi vya vyuo vikuu.
Mkuu wa Skuli Endelevu na Taaluma Dr. Haji Ali Haji amesema mafunzo haya yatawezesha kuwasaidia wanafunzi kuweza kuingia kutumia katika ngazi nyingine ya juu ya teknolojia itakayotoa fursa ya kuongeza kasi katika utambua mambo yanayozunguka katika ajira.
Unaweka hii device chini ya ardhi, na hiyo device inakuwa inapima uwezo wa ardhi, uwezo wa maji na vile vile uwezo wa joto. Kwa hiyo kama ardhi imekauka, ile sensa inatuma ripoti moja kwa moja, wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na simu yako ya mkononi inakupa habari kwamba sasa hivi ardhi hii imeisha na maji, inahitaji maji.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuja kwa teknolojia hiyo hapa nchini kutarahisisha baadhi ya shughuli ambazo mwanadamu anatakiwa kuzifanya kwa kila siku kuwa nyepesi na kuongeza fursa ya ajira.
Inaweza ikasaidia katika increase technology hapa katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na island yetu ya Zanzibar.
Mafunzo hayo yanatolewa na mkufunzi kutoka Chuo cha Teknolojia cha Denmark na wamewashirikisha wanafunzi wa vyuo vya shiriki vilivyo chini ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.